Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Katika kutoa ambako kwamba ni lazima na kuna kutoa ambako kwamba ni aula, zote hizi zimeelekezwa katika sheria ya Kiislamu. Yaani kuna mtu hapa kutoa ni khiari, akijisikia atatoa na atapata daraja, atapata thawabu. Lakini kuna na hapa akitoa ni lazima kwake, asipotoa apata madhambi na ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amedhulumu. Wapi huku kutoa ambapo kwamba kwa lazima ni kwa mfano kama baba kuwasimamia watoto na mume kumsimamia mke na matumizi yake, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Vile inavyojulikana kawaida, mke huvishwa vipi, hulishwa vipi kulingana na wenzake wanavyofanyiwa, ni lazima mume amsimamie. Ni nafaka ambapo kwamba yaitwa nini? Nafaqatun wajiba. Lau mtu atazembea katika usimamizi huu, basi ni madhambi na madhambi na ni dhulma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza siku ya Kiyama. Na hapa hapa katika nidhamu za kisheria za Kiislamu imewekwa kwa mwanamke aweza kwenda kushtaki kwa kadhi ambaye ajua sheria ya Kiislamu, na atamwekea mume ulazima wa kumlipia yule mwanamke mahitajio yake yote na masurufu yote. Ni makosa mwanamume akajifanya haelewi ama hatimizi, na pamoja na kuwa anao uwezo na hawe hatekelezi. Kutokuwa nao ni mengine, lazima watu wasubiriane, wavumiliane, lakini mtu awe anao uwezo na hasimamii nyumba yake, ana mke hamsimamii, ana watoto hawasimamii, hii ni madhambi na ni dhulma, kwa sababu ni nafaqatun wajiba, ni kusimamia na kutoa ambapo kwamba ni kwa lazima, si kwa khiari. Hata katika Uislamu tuambiwa hata kama mwanamke ana uwezo, shilingi yake si lazima itoke. Mwanamke aweza kuwa na uwezo na ana mali yake na ni tajiri kushinda mwanamume, lakini bado jukumu ni juu ya mwanamume. Mwanamke zake ni zake peke yake, lakini mwanamume zake ni shirika yeye na watu ambao kwamba ni lazima wasimamie. Katika kutoa pia kwa lazima kuwasimamia ni wazazi, wakiwa wagonjwa, wakiwa wazee, na mtoto afanya kazi, basi kwake ni wajibu kumsimamia. Lilasaf, watu utaona mtu yuko tayari ampe rafiki, mtu yuko tayari ampe jirani, mtu yuko tayari atoe mchango wa msikiti, wa kisima, ambapo kwamba ana wajibu yeye hajautekeleza, nao ni kutoa katika nyumba yake. Ana wajibu ambao hajautekeleza, nao ni kumpa mzazi wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila kitu ukifanya kwa wema wapata thawabu ya sadaka, hata ma taj'aluhu fi imraati, hata tonge ukichukua ukamlisha mke wako, ile pia wapata thawabu ya sadaka. Yani ile mapenzi yanayopatikana pale na huruma inayopatikana, ukashika chakula ukamlisha yule mke wako, wapata thawabu. Na pia maana ya hii ni kuwa hata yale masurufu ambayo kwamba wampatia mke wako, japokuwa ni lazima kwako, lakini pia wapata thawabu, wapata fadhila. Na kumpa wa karibu na kumpa ambapo kwamba ni wajibu wewe kumpa, ukampatia ndugu yako, ukampatia cousin yako, ukampatia ami yako, mjomba wako, ni bora zaidi kuliko kumpatia mtu wa kando. Mtume akasema kumpa mtu wa mbali ni sadaka peke yake, thawabu mara moja. Lakini kumpa mtu wa karibu ambaye kwamba ni family, na hasa ikiwa ni mtu ambaye ni wajibu msimamie, basi ni mara mbili, ni sadaqatun wasila, ni sadaka na ni kuunga kizazi. Kwa hivyo thawabu yake ni bora zaidi na thawabu yake ni mara mbili zaidi. Je, lau utampatia mzazi wako, huoni kama itakuwa ni daraja kubwa zaidi? Lau utampatia, ikiwa mtu atakuwa yeye atakusaidia wagonjwa, atakusaidia mayatima wa kando wa mbali, ambapo ana familia yake ambayo kwamba ni yatima, ana mtu wake wa karibu ambaye kwamba ni mgonjwa, aende yule wa mbali amwache huyu wa karibu. Hiyo huwa haina faida, wala hajajua huyu fadhila, uhakika wa fadhila ni nini. Kwa hivyo sisi kama ambao kwamba tunao majukumu, baba, watoto, waume, lazima tujue jukumu letu na tulitekeleze. Na kuna mahali ambapo kwamba mtu ni aula kuliko mahali mwingine. Kutoa sadaka ni kitu kizuri na kufanya jambo la kheri ni jambo zuri, lakini kuna wakati mtu huwa ni aula atoe sehemu fulani kuliko sehemu fulani. Hata huenda akaona labda kule anapotoa yeye ni thawabu nyingi Kumbe la, huku ni thawabu nyingi zaidi. Mfano huu utafahamika na kisa cha Abdullah ibn Mubarak. Alitoka yuenda haji, fika njiani akamuona mama ambaye kwamba ana mayatima watano watafuta chakula kwenye jaa la taka. Akimuuliza akamwambia, mimi ni mjane na hawa ni watoto hawana chakula. Abdullah ibn Mubarak akakatiza safari yake na akasema, haji yangu mimi ni hapa, mimi shahidi kwa huyu mama. Akachukua mali yote ambayo ameyakusudia ndo atasafiria nayo kwenda haji, akampatia yule mama na akarudi mjini mwake. Watu wakashangaa, lakini huyu ni mtu yajua sheria, huyu ni mtu yajua dini, huyu ni mtu yajua fadhila, uhakika wa fadhila ni nini. Hakubabaika kuona kwamba yeye ashatekeleza haji ya faradhi, ile sasa ni za ziada, haji ya pili, ya tatu, ya nne, kuona kwenda kwenye Alkaaba, kwenda umra, kujenga msikiti ndio thawabu kubwa. Alijua kwamba kusaidia mtu kama huyu, mama kama huyu na mayatima hawa ni bora na ni thawabu mara elfu na mara elfu na mara elfu kuliko kwenda kwenye Alkaaba. Alijua hili, akampatia na akarudi. Na Mwenyezi Mungu alimjalia akirudi, watu wote walikuwa wampa yeye pongezi ya kufanya haji. Kumbe Mwenyezi Mungu alimwakilishia malaika akamfanyia kwa niaba yake, kama amepata fadhila huku na amepata fadhila huku. Leo utaona mtu yuenda haji mara kadha kadha, umra mara kadha kadha, yuajenga misikiti, yuachimba visima, lakini ana ndugu yake labda baba na mama ni hali taabani, hamuulizi wala hamsaidii. Mtu anataka kufanya mambo ya kheri ya kuonekana na ya kusifiwa, lakini mzazi wake taabani. Mtu ana uwezo kusifika, lakini mzazi wake bado yuko kwenye hali ambayo kama ya kusikitisha. Huyu hajajua maana ya Uislamu wala hajajua fadhila ya mtu kutoa ni kutoa katika kitu gani. Kutoa kwanza ni uangalie jukumu lako, kwanza uangalie yale ambayo kwamba ni wajibu kwako. Ukawa ni mume ama ni baba, hutaki kufanya kazi wala hutaki kusimamia nyumba yako, umereresha miguu na mikono, wamwachia mama ndo atoke ataabike atafute ndo asimamie nyumba. Hiyo si jukumu lake, na akitoa basi ni ihsana amekufanyia, ni wema tu, ile kuishi kwa wema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, ile kuishi kwa wema na kutakiana mazuri. Lakini wana haki juu, sisi tuna haki ya kuwatekelezea wao wanawake kama vile kwenye Qur'ani ilivyokuja. Ndugu Muislamu, nataka ujue vizuri mambo kama haya na ujue aulawiyat, bora zaidi kufanya ni nini. Kuna bora, kuna muhimu na ahamu. Kuna jambo ni muhimu kweli mtu anaweza kulifanya, lakini kuna ahamu, bora zaidi na muhimu zaidi. Uende katika ahamu, lakini sio uache al-ahamu uende katika al-muhimu. Ujue kupangilia hizi aulawiyat, priorities. Hatujui sisi kupangilia priorities. Aula zaidi mpatie mtoto wako afurahi. Aula zaidi mpatie mtoto wako wajibu wako ambao kwamba ni lazima. Mtu aache kulipa fees ya wajibu ya madrasa na ya shule, aende akatumia uraibu. Huyu hajui aulawiyat. Mtu ambaye kwamba ataenda awapatie wanawake labda haswa wachafu ambao kwamba hawako katika ndoa yake kabisa, awastareheshe, awafurahishe, mke wake ataabike. Huyu hajui sheria wala hajui Uislamu, bimaana ya kuwa hajui kitu ambacho kwamba kina ubora zaidi atakapotumia ile mali yake. Tarudi katika hadithi ya Mtume asema, lazima siku ya Kiyama utaulizwa umetoa mali umeyapeleka wapi? Kwa nini hapa kwa wajibu wewe hukutumia? Kwa nini hapa ambapo kwamba ni faradhi kwako, ni ibada wewe ukitoa nyumbani mwako, kwa nini kutekeleza ibada kama hii? Ukaenda ukatupa mali na ukayatumia katika sehemu ambazo kwamba hata Mwenyezi Mungu hayuko radhi na wewe, ama ukawa wewe muhimu zaidi ni kufurahisha marafiki na usifiwe kule kwamba wewe ni mkarimu, lakini nyumbani ni bakhili kweli kweli. Na Mtume, mwanamke mmoja alikuja kumshtakia kwamba mume wake ni bakhili, hampatii. Akamwambia, tia mkono mwenyewe mfukoni na uchukue pesa zinazokutosha. Ikiwa mtu yuko kwenye hali hii, huruhusiwa mwanamke hata kuchukua kwa lazima, kwa sababu ni wajibu yule mwanamume atoe, na mtu asipotoa wajibu huchukuliwa kilazima. Ndio hata pale akishtakiwa kwa kadhi huwekewa sasa nini, kupokonywa ile mali kabisa, ili apewe yule ambaye kwamba ni wajibu. Ama mtu mume amemwacha mke, wamegombana, iwe yeye hataki tena kusimamia watoto, wewe umempa talaka mke ama umewapa talaka mpaka watoto, wale watoto bado ni jukumu la mume.
Wale watoto bado ni jukumu la baba, ni lazima awasimamie. Sio umemwacha mama na watoto basi hutaki tena kuulizwa chochote. La, hiyo ni wajibu ambao kwamba wewe umeukeuka, umeuruka, umeupuuza, wapata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jukumu lako, ni lazima utoe na usimamie. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kutekeleza haki za watu, wala tusiondoke duniani ili hali tuna madeni ya watu ambao kwamba ni ya faradhi hatukuyatekeleza, kama haya majukumu ambayo kwamba ni juu ya shingo zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.